Cha Mputo, kata ya Mtama. Gari namba T 336 DPW ya kampuni ya Baraka ambayo ilikuwa inatokea upande wa Newala kwenda Dar es Salaam imepata ajali. Katika ajali hiyo kumetokea vifo 14. Kati ya vifo hivyo 14, vifo 12 vimetokana na abiria waliokuwa kwenye gari, lakini vifo viwili vimetokana na wananchi ambao walikuwa wanatembea barabarani wakagongwa na hilo basi. Lakini pia ajali hiyo imesababisha majeruhi 26 na ambao wote wanapatiwa matibabu kule kwenye hospitali yetu ya Nyangao. Kwa awali, taarifa za awali zinaonyesha ajali hii imesababishwa na gari hilo kushindwa kufeli breki. Dereva alibaini kwamba gari halina na hitilafu ya breki, lakini akaendelea kuendesha, na majeruhi wametueleza hivyo, na hata wananchi ambao wako kwenye eneo hili la tukio wamethibitisha hilo. Kwa hiyo dereva anatibiwa pale Nyangao na yuko chini ya ulinzi kwa hatua zaidi za kisheria. Lakini kama mlivyomsikia mkuu wetu wa mkoa amewapongeza sana wananchi wa eneo hili kwa ushirikiano mkubwa ambao wameutoa katika kuokoa wananchi ambao walikuwa ndani ya basi. Lakini pia natoa wito kwa madereva kama alivyosema mkuu wetu wa mkoa, madereva wajue wana dhamana kubwa sana ya maisha ya wananchi wetu. Tumewaamini, tunawakabidhi vyombo vya moto waendeshe, lakini wanaleta hatari kubwa kwa maisha. Kwa mfano ya leo, anajua kabisa gari lina hitilafu, alafu anaendelea kuendesha. Kwa hiyo sisi tutaendelea kukagua magari, tutaendelea kuchukua hatua kali sana kwa madereva ambao wanahatarisha maisha ya wananchi.
Nawashukuru sana.
Asante sana.